Mama, nimepoteza vingi sana. Nimepoteza vingi sana kiasi ambacho nashindwa kuelezea. Najua ni ngumu kuelewa. Najua itakuwa ngumu kunielewa mama yangu, ila nakuomba unielewe. Nimepoteza vingi mama yangu, nilijitoa kwa kila kitu. Nilijitoa ili kuhakikisha yeye anapata furaha, lakini alichonilipa siwezi hata kuelezea. Sijui niseme nini, sijui niandike nini kitakachokufanya wewe unielewe mama yangu. Itoshe kusema kwamba nisamehe sana mama yangu. Barua ya Chris iliishia hapo. Inaonekana kabisa alizidiwa na kushindwa kuendelea kuandika. Mama Chris alishusha pumzi, akapumua na kisha akatulia na kuachana na ile barua, maana alishindwa awaze kipi aache kipi. Ilisikika sauti ikibisha hodi. Mwenyewe hodi. Mama Chris akaitika, karibu, tupo. Pita pita mpaka ndani, tupo. Ah, kumbe ni wewe. Alikuwa ni shoga yake ambaye alizoea kumjulia hali kila siku na kumfariji, akijua kabisa Mama Chris sasa anaishi peke yake. Hivyo alikuwa akija kumpa kampani na kumsihi asiwaze, aendelee na maisha ya kawaida. Walipiga stori nyingi sana na kisha aliaga na kuondoka. Mama Chris naye akaendelea na shughuli zake.
Msikilizaji, hivi ndo ninavyotamatisha sehemu ya kwanza ya simulizi ya kisa cha kifo changu. Naam, kisa cha kifo changu. Usikose kujiunga nami katika sehemu ya pili ya kisa cha kifo changu. BM26, bye bye.